Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Besi Mwakilembe.
Habari za muda huu?
Bwana, huku tuko vizuri.
Ndiyo,
Tuko vizuri kabisa.
mimi ninakushukuru sana sana. Kuna vitu vinavyoendelea, lakini tungetamani hasa kujua ni nini hasa kinachoendelea, kwa sababu sasa hivi ukijaribu kuangalia unaona kuna juzi juzi hapa mwanamama Nancy Pelosi, spika wa bunge la Marekani, bunge lenye nguvu duniani kuliko mabunge yote, ameenda Taiwan licha ya kuwa Xi Jinping aliongea na nani huyu Joe Biden kuwa wasijaribu, wakijaribu hivyo watakuwa wanacheza na moto.
Ndio. Ndio.
Sasa je, moto huu umekuwa ni moto wa gesi au ni moto wa namna gani? Kwa sababu tunaona mwanamama huyu kaenda na bado ameenda na ameitua salama na kuondoka salama. Sasa ni nini, ikoje? Je, China ataivamia Taiwan au itakuwaje kuwaje?
Mwakilembe, niseme tu ya kwamba
Ndiyo,
China ana mkwara wa mbuzi. Mkwara wa mbuzi unaofahamu Mwakilembe?
mimi siujui, hebu nieleweshe, mkwara wa mbuzi ukoje?
China ana mkwara mmoja hivi unaitwa mkwara wa mbuzi, kwa sababu ukiangalia wazi kwamba kwa vitu ambavyo Marekani amevifanya,
Mhm, ndiyo.
kwa hatua ambayo Marekani ameichukua, kwa uchokozi ambao Marekani amefanya,
Mhm. Mm.
ilikuwa ni wazi kwamba ilikuwa ni kiongozi ambaye tayari ana chembe chembe, labda sijajua, labda ni busara za Xi Jinping.
Mhm.
Huenda tusema labda rais wa China ana aidha tuseme na akili kubwa kumzidi Marekani, au ameamua kufunika kombe ili mwanaharamu apite, au ameona wazi kwamba awalinde watu wake kwa staili hiyo, kwa sababu kumbuka vita hivi vingetokea endapo vingetokea hivyo vita, vita hivyo vingepiganiwa sio Marekani, vingepiganiwa nchini China,
Mhm. Ndiyo. Ehe. Okay.
vingepiganiwa nchini. Kwa hiyo manake hasara ingeingia kwa China. Na je, juzi watu wanasema oh, mlisema China ni dubwana likubwa, ndio.
Mhm.
Nimesoma comment za wana IBM wanasema oh, mbona mnasema China ni dubwana likubwa? Ndio, ni dubwana likubwa.
Ehe.
Ni dubwana likubwa, lakini bado halijaamka.
Ndiyo.
Kumbuka tulisema mara ya kwanza kwamba Urusi ni lidude likubwa, ndio, lakini China ni lidubwana likubwa ambalo limelala.
Ehe.
Tulisema limelala, kama wanakumbuka vizuri, tulisema ni lidubwana likubwa ambalo limelala, bado halijaamka.
Mm. Mm.
Watu, mbona mnakuwa mnageuka geuka? Hapana, lile China ni lidubwana ambalo limelala, bado halijaamka, halijaanza kuamka bado.
Mhm.
Kwa hiyo China na mkono wa mbuzi, kwa maana kwamba kwa sababu ukiangalia Mwakilembe, huyu Nancy Pelosi, kama nilivyosema mwanzo, Nancy Pelosi hajaondoka Marekani kwa ruhusa ya White House.
Ndiyo.
Ikumbukwe hivyo.
Mhm. Mhm.
Nancy Pelosi hajatumwa Taiwani na Joe Biden. Nancy Pelosi amejiamulia yeye kama yeye kwenda Asia,
Mhm.
kwa sababu Biden ameonyesha wazi kwamba ni rais ambaye ana mapungufu makubwa, alafu ameshindwa kusimamisha, kuonyesha uwezo wa Marekani uko wapi.
Sawa.
Biden ni mtu ambaye anapuliza puliza, anaongea ongea, lakini haonyeshi unajua ile picha ya Marekani, ile picha ya Marekani tumeiona jana juu hiyo jana tarehe ngapi? Kwa tarehe 3 Mwakilembe ilikuwa Tumeona jana hiyo tarehe 3 ndo tumeona picha halisi ya Marekani kupitia Nancy Pelosi.
Yes. Pelosi.
Kwa sababu ukiangalia pale wazi ni kwamba pale Nancy Pelosi amesindikizwa na ndege zaidi ya 20.
Mhm.
Yule mwanamama amesindikizwa na ndege zaidi ya 20.
Sawa.
Tena zile ndege hatari zile.
Ndiyo.
Zile ndege hatari zile F-35 na B2 stealth bomb, zile ndege zipo kama popo zile zaidi ya 20. Na wakati huo huo huku baharini kulikuwa na aircraft carrier.
Mhm.
Aircraft carrier moja zilikuwa kama tatu hivi.
Mhm.
Ilikuwa ile ya Lincoln, ilikuwa moja ya Lincoln pale, ilikuwa si moja si ya Kennedy, kama tatu hivi zilikuwa pale aircraft carrier zipo pale. Wakati huo huo kuna submarine kama tatu.
Mhm.
Zimetega, ziko chini ya bahari zimetega. Sasa wakasema gusa, kwa hiyo tunajifanya unaweza. Na ndio maana nilisema hivi mara ya kwanza, nilisema hivi kwamba
Eh.
Marekani hamuogopi China. Watu wanatakiwa wafahamu, yaani wafahamu hivyo kwamba tunapokuwa tunachambua ya mambo, tunapokuwa China tupo China.
Mhm. Sawa.
Tunazungumzia nafasi ya China na Marekani.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Marekani hamuogopi Mchina hata kidogo. Hata kidogo. Na Mchina sasa hivi ndo sasa hivi ndo anajitutumua sasa Mchina anajitutumua anavimba mbavu angalau kumaanisha Marekani. Yaani anajitutumua lakini hajawahi kuzipiga na Marekani.
Mhm.
Hajawahi kumtest Marekani, hajawahi kumtest. Kwa hiyo anajaribu kujitutumua.
Mhm.
Lakini Marekani huyu hamuogopi Mchina. Ndio maana ana uwezo wa kwenda paka pale, ameenda paka pale. Madege, sababu kumbuka dunia nzima, yaani kipindi Nancy Pelosi anaingia pale Taiwan, si ndio?
Mm.
Vilitumwa kila aina ya virusi walitumwa, kila aina ya virusi walitumwa.
Ndiyo.
Lakini baadaye walivipangua ikashindikana, Nancy Pelosi akatua pale. Mwanamama huyu. Na huyu mwanamama watu wafahamu, huyu mwanamama ni mkorofi.
Mm.
Huyu sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida hata siku moja.
Ndio.
Huyu yaani wale waliovaa ile Amerika yenyewe sasa.
Si ndio si, ehe, ehe.
Sasa kumbuka huyu mwanamama Mwakilembe ndio aliyechana chana hotuba ya Donald Trump mbele ya bunge tukufu lile la Marekani, ni bunge tukufu anyway, hivyo hivyo.
Yeah, yeah. Mm. Yes.
Sawa?
Ehe, ehe.
Alichukua karatasi akachana chana
Mhm.
mbele ya kamera. Wewe mwanamke ambaye ana ujasiri wa kuchana chana hotuba ya rais wa nchi kama Marekani.
Ehe.
Kwa hiyo ni mwanamama ambaye ni moja, na mwanamama huyu ndo aliyeongoza vikao zaidi ya 4 vya kutokuwa na imani, na Trump. Mwanamama huyu ndo mwanamama ambaye amejaribu mara kibao kumuondoa Trump madarakani, huyu mwanamama.
Mhm.
Sasa kwa nguvu ya Marekani na China, sasa pale ndio tumeona sasa Marekani sasa ameamua kuvimba sasa, kuonyesha. Ameonyesha sasa kwamba yeye ni Marekani. Sasa hebu tuende tuone.
Aha.
Nakumbuka Nancy Pelosi analindwa na usalama wa taifa, analindwa na CIA, analindwa na Secret Agency ya Marekani.
Mhm.
Na amri ya kumlinda, ile amri imetoka kwa wale the establishers, kwa wale wakubwa wenye nchi.
Sawa.
Sio kwa Biden, wenye nchi. Unajua kuna wenye nchi Marekani.
Mm. Mm.
Wamesema mpelekeni mama huyo. Lakini White House, ikulu ya Marekani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ilikuwa inapinga Nancy Pelosi kwenda kutembelea Taiwan, inapinga.
Mm. Mhm.
Inapinga. Sasa wakasema kwamba sasa wewe Biden unaogopa nini? Yaani Mchina, tumuogope Mchina?
Ehe.
Tumuogope Mchina sisi? Kama anataka vita hebu twendeni. Ndio unaona madege, manini, tena Nancy Pelosi amepelekwa na dege lile ndege likubwa lile. Hivi unajua Mwakilembe, ulinzi ambao amepewa Nancy Pelosi,
Aha.
ulinzi ambao anapewa huko Asia huko, sawa?
Mhm.
Ni ulinzi ambao Joe Biden hajapewa
Sawa.
na hajawahi kuota, na huenda Biden asije akapewa ulinzi wa namna hiyo.
Mm.
Katika ziara zote za Biden Ulaya zote hajapewa ulinzi kama ule. Ule ni ulinzi mtakatifu. Katika historia hatujawahi kushuhudia ulinzi wa namna ile kwa kipindi cha miaka isiyopungua pengine hata 20 iliyopita au 50 iliyopita. Ya kushuhudia.
Mm. Mm.
Ule ulinzi wa kawaida, hatujawahi kushuhudia ulinzi mkali wa namna ile kwa kipindi cha miaka 20 kama sio 30 iliyopita. Hatujawahi kushuhudia.
Sasa swali.
Ndio Mwakilembe.
Kwa hiyo Xi Jinping ni kuwa hawezi tena kuivamia Taiwan.
Sasa hapo iko hivi.
Ehe.
Iko hivi Mwakilembe, ni kwamba unapochukua uamuzi wa kuvamia Taiwan,
Mm. Mhm.
labda Marekani hao wamekufa, cha kwanza.
Okay.
Yaani Marekani isiwepo kabisa.
Mhm.
Kumbuka katika hilo eneo.
Mm.
Na kumbuka hivi ninavyoongea na wewe, China wamefanya jaribio la kombora la masafa marefu katika maeneo hayo hayo.
Mhm.
Hivi ninavyoongea na wewe, wamefanya majaribio ya kombora. Yaani sasa sio na sio wanamtisha nani? Wanamtisha nani hizo? Na sio wanamtisha Marekani.
Ndio.
Unajua pale China naishi, China hapambani na Taiwan.
Ehe.
China anapambana na Marekani. Urusi Hapambani na Ukraine. Urusi anapambana na nani? Na Marekani.
Marekani, yes.
Kwa hiyo pale inachoonekana ni kwamba wazi kwamba China atakuja kuvamia Taiwan siku za usoni.
Mhm.
Hii watu wafahamu kabisa, hii watu walikuwa walifahamu kabisa.
Mhm.
Mchina atakuja kuvamia Taiwan siku za usoni.
Mhm.
Tena siku sio nyingi, lakini pale Taiwan, pale tayari Taiwan inalindwa na Marekani, inalindwa na yani vile vile wewe wamekaa pale wanaizumu.
Na hapo hapo na swali lingine tena.
Ndio.
Marekani ana faida gani na kisiwa cha Taiwan mpaka akilinde kwa nguvu kiasi hicho?
Unajua Mwakilembe, historia inasema kwamba mwaka 1894 mpaka mwaka 1945 Taiwan ilikuwa iko chini ya Japan.
Mhm. Mhm. Okay.
Labda turudi katika historia kidogo Mwakilembe.
Aha.
Taiwan ni kisiwa ambacho wanaishi watu jamii ya China, jamii ya watu wa China
Sawa. Sawa.
ambao kwa asilimia 98 wanaongea Mandarin. Mandarin ni lugha inayozungumzwa na watu wengi zaidi wa China, Mandarin.
Aha.
Na Taiwan hiyo miaka ya nyuma yote hiyo toka mwaka 1800 ilitawaliwa na Japan. Unajua Mwakilembe, China, Mchina huyu amepigwa sana na Japan.
Mhm. Mm.
Ametawaliwa kwa kipindi cha miaka zaidi ya 200 na Japan.
Mhm.
Sawa? Sasa Mjapani amekuja kuachia wewe angalia Mwakilembe. Mpaka China wanafanya mapinduzi ya kwanza, Chinese Revolution, Communist Revolution of China 1949, mwaka 1949 wanafanya mapinduzi.
Mhm.
Taiwan haikuwa sehemu ya China.
Mhm. Mhm.
Taiwan ilikuwa ni sehemu ya nani? Ilikuwa iko chini ya nani? Ya Japan.
Mm.
Japan amekuja kuiachia China. Sasa sikiliza Mwakilembe.
Mhm.
Maeneo Japan amekuja kuiachia China baada ya kutandikwa na Marekani.
Mm.
Unaona?
Sawa.
Baada ya Marekani kumtandika Mjapani, ile Nagasaki na Hiroshima 1945, ndipo Mjapani akasalimu amri.
Mhm.
Akakubali nini? Matokeo.
Yeah.
Alipokubali matokeo Mjapani, maeneo yote ambayo Mjapani alikuwa anashikilia yote akayaachia.
Mhm.
Alivyoyaachia maeneo yote yakawa mkononi mwa nani? Yakawa yako mikononi sasa mwa nani? Mwa Marekani.
Mm.
Ikiwemo kisiwa cha Guam
Mhm.
ambacho kipo kilomita kama 1111 kusini mwa Korea Kaskazini, ikiwemo kisiwa hicho cha Taiwan, ikiwemo Manchuria ambayo ni sehemu ya China mpaka sasa hivi.
Mhm. Mm. Mhm.
Umeona? Sasa kisiwa hiki baada ya Japani kupigwa, Marekani na Uingereza ndio wakawa wanakisimamia kisiwa cha Taiwan.
Mhm. Mm.
Na pia vile vile Mwakilembe,
Mhm.
mwaka 1949
Mhm.
baada ya China kufanya mapinduzi kujitoa katika mikono ya Muingereza, wakamuondoa kibaraka mmoja anaitwa Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek ni Mchina, alikuwa ni kibaraka yuko pale,
Mhm.
aliyekuwa anaendesha ama anaongoza serikali ya manyang'au iliyoitwa the Kuomintang Government, serikali ya Kuomintang.
Mhm.
Baadaye huyu Chiang Kai-shek alipofurumushwa kule, alipofukuzwa kule China, alikuja akakimbilia Taiwan.
Mhm. Mm.
Taiwan ikawa iko chini ya mikono ya Marekani na Uingereza. Wamemweka kibaraka wao yuko pale.
Ehe.
Ukawa ndo mwanzo, na nataka nifupishe Mwakilembe, ukawa ndo mwanzo wa Taiwan kuwa chini ya uangalizi wa Marekani na Uingereza.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Sawa?
Aha.
Sasa turudi nyuma kidogo.
Eh.
Kwa nini Marekani? Kwa nini Marekani ana maslahi gani pale? Haya, sikia hii Mwakilembe.
Mhm.
Marekani ana maslahi pale katika Pacific,
Mm.
katika bahari ya Pacific yote.
Mhm.
Maanake Marekani akishindwa kudhibiti Taiwan, maanake hatakuwa na uwezo, hatakuwa na ushawishi katika bahari ya Pacific.
Ndio. Aha.
Cha kwanza, hatakuwa na uwezo ama ushawishi kibiashara ama kiuchumi ama kivyovyote vile katika bahari ya nini? Ya Pacific.
Pacific, yes.
Sawa. Lakini pia kumbuka, kusini mwa Taiwan kuna nchi inaitwa Australia.
Mm.
Ni nchi au pia ni bara.
Mhm.
Australia. Manake Taiwan itakapokuwa katika mikono ya China, manake Australia hawana amani tena.
Mhm.
Mchina hata ishia Taiwan tu,
Ndio.
ataanza kukuja mpaka huko Australia, nyinyi wakina nani huku mnafanya nini nyinyi huku? Umeona? Lakini pia kumbuka vile vile
Eh.
Marekani vile vile mshirika wake mkubwa ambao ni Japan.
Mhm.
Japan haitakuwa salama tena endapo tu Taiwan ndio iko chini ya nani?
Ya Mchina.
Ya China. Lakini pia kumbuka vile vile Mwakilembe, vile vile Marekani huyu huyu, maanake Mchina atazidi kuwa na nguvu zaidi
Mhm. Mhm.
swala zima la ulinzi na usalama katika mipaka yake.
Sawa.
Sawa Mwakilembe? Lakini vile vile Marekani, kumbuka Marekani ameshapoteza kisiwa cha Solomoni.
Sawa. Mm.
Kuna kisiwa cha Solomoni ambayo anaishi watu weusi, natoka Moors.
Yeah, sawa.
Wapo kule Solomoni, sawa?
Mhm.
Manake ni kwamba kule kapoteza, na kule katika kisiwa cha Solomoni tayari jeshi la China liko kule.
Mm.
Alafu tena upande wa pili anapoteza tena upande wa nini? Upande wa Taiwan.
Taiwan.
Kwa hiyo ili Marekani awe salama kiuchumi na kibiashara, anahitaji visiwa kama Taiwan, kama Solomoni, kama Australia, kama Japan kwa ajili ya kucontrol biashara katika Pacific Ocean, bahari ya Pacific, ukanda huo.
Mhm.
Sawa Mwakilembe? Lakini pia vile vile Marekani ana visiwa vivyo kusini mwa Taiwan.
Mhm.
Kuna visiwa katika bahari ya India, kuna visiwa katika bahari ya hiyo ya China, kuna visiwa viko huku.
Mm.
Visiwa hivyo Marekani anasema ni vya kwake.
Mhm.
Hawakai watu. Anasema ni vya kwake, na Mchina anasema ni vya kwake.
Ndio.
Wanagombania, sawa? Wanagombania. Kwa hiyo Mwakilembe, visiwa takia vile vile. Kwa nini Mchina anagombania Taiwan?
Mhm.
Kwa asili miaka ya nyuma sana, kabla Japan hajavamia Taiwan, hajataja Taiwan, kisiwa hicho kilikuwa ni sehemu ya China.
Mm. Mhm.
Taiwan ni nchi ambayo inatambuliwa na mataifa manne tu duniani.
Yeah, sawa.
Sio nchi yani actually. Yaani wewe unatambuliwa na mataifa manne duniani, sio nchi actually. Na Mwakilembe kile ni kwamba ili Marekani aendelee kuwa na nguvu zaidi, anahitaji kuwa na washirika na maeneo kama hayo.
Mm. Mm. Mhm.
Nje hapo anapoteza ushawishi wa moja kwa moja ulimwenguni. Lakini pia ya mwisho Mwakilembe, kama hujaendelea mbele kidogo,
Mhm.
Mchina yupo katika hatari zaidi endapo tu atapoteza kisiwa cha Taiwan, yupo katika hatari ya kupigwa zaidi.
Eh. Mhm.
Lakini swala lingine Mwakilembe,
Mhm.
na hisi tunahitaji kuongea zaidi hapa, niko hivi,
Mhm.
ukiangalia kwa nini China ameshindwa kuvamia Taiwan?
Sawa.
Cha kwanza uchumi wake,
Ndio.
cha pili watu wake,
Mhm.
kwa sababu asingeingia maana na pale angeingia yani angepigwa, yani sio kama yani ni kwamba angepigwa. Unajua kwa nini nasema angepigwa?
Aha.
Kwa sababu Marekani hivi vita hapiganii kwake.
Eh, kweli.
Kwa kama wewe ukimshambulia yeye hajaingia, yani hapiganii kwake, na wewe shambulia hizo ndege hizo, hiyo midege yote, hiyo midege ni mikubwa sana hizo yani angepigwa, yani hivi ninavyoongea Mwakilembe, yani angepigwa vibaya mno,
Mm. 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 Ndio.
vibaya mno. Lakini ingekuwa vita, ingekuwa China anapigana vita, anapigania Marekani kule, ingekula kwa Marekani.
Ehe.
Lakini pia China anaogopa kuwekewa vikwazo, sababu kumbuka uchumi wa China, uchumi wa China upo, nikwambia Mwakilembe siku moja, upo katika mikono ya Marekani.
Mm. Mhm. Yes.
Sasa ni rahisi sana kwa China kuwekewa vikwazo tu, yaani ni rahisi mno.
Mm. Mm.
Na nikwambia kingine Mwakilembe ni kwamba kwa nini China hajafanya maamuzi hayo?
Mhm.
Kwa sababu pia Mchina Marekani anamtafuta Mchina sababu Mchina ndio mpinzani wake mkubwa kwa sasa duniani.
Mm.
Kwa hiyo anamtafuta huyo mpinzani, adui namba moja, adui namba moja wa Marekani. Achana na Urusi.
China, amini Marekani amechukizwa na kitendo cha Mchina kumuunga mkono Urusi kule Ukraine.
Ndio, amechukia sana.
Eh, kwa nini amechukia?
Yaani amechukia sana kwa sababu lengo la Marekani kuwekea vikwazo Urusi Ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi, kutengeneza mazingira magumu kwa Urusi ili wananchi wa Urusi waichukie serikali yao, ili Urusi isitawalike, ili Vladimir Putin aondoke madarakani.
Mhm. Ndio. Yes. Ehe. Mm.
Ndio lengo la Marekani. Kwa walivyokimbia kumwekea vikwazo vya ghafla, wakamwekea vikwazo, wakashikilia hela zake, vikwazo vya kila aina, sawa.
Mhm. Ndio.
Lakini wakati huo huo hapo hapo kwa haraka sana China akanunua mafuta maradufu zaidi ya mwaka jana, mwaka juzi, akanunua mafuta zaidi ya bilioni 150 mpaka bilioni 200
Yeah.
akaipa Urusi.
Urusi.
Na ndio maana Urusi haijatetereka kiuchumi, iko kwa sababu tayari China ameiungisha Urusi mafuta zaidi, yani kama vile amefanya komoa.
Mhm.
Yesu amemwekea vikwazo.
Mm. Ehe.
China amefanya biashara zaidi ya bilioni 250 ndani ya miezi mitatu tu kwa Urusi, ambayo ni hela nyingi sana.
Yes.
Sawa eh?
Mm. Mm.
Urusi iko salama na India vile vile. Kwa hiyo Marekani anataka kuiadhibu China kwa sababu China amekuwa akiunga mkono Urusi.
Mhm.
Unapoungwa na Urusi pale haijayumba kwa sababu ya China na India.
Yes.
Isingekuwa China, isingekuwa India, Mwakilembe, Urusi ingeshuka tu.
Mhm.
Ingeshuka tu. Lakini India na China ndio wamefanya Urusi kaiko pale ilipo leo hii.
Mm.
Nafahamu pia na akili za Vladimir Putin, nafahamu.
Mhm.
Na hizo ni akili za Vladimir Putin.
Putin.
Na Urusi, na Mwakilembe anasema hivi, isema hivi Mwakilembe kwamba Urusi ndio mtaalamu wa vita.
Ah. Aha. Yes.
Urusi ndio mtu, yeye ndio mtaalamu wa vita.
Ndo injinia mwenyewe.
Ndio injinia mwenyewe. Lakini China vita hajazoea jamani.
Mhm.
Hizi show hizi ndio tunaziona leo.
Ehe.
Kwa China ni lidubwana fulani hivi limelala bado halijaamka. Tasubiri liamke sasa.
Mm. Mhm.
Na tunaomba liamke, yani liamke. Yaani lisimame, lionyeshe makucha, lisimame.
Ehe.
Japo tunajua vita vina madhara yake Mwakilembe, unajua.
Yeah.
Vita ni hatari.
Yes, na labda anayetufuatilia kupitia IBM na MBM channel ajue sisi hatushabikii vita, lakini sisi tunaleta ukweli kuhusiana na dunia ilivyo. Umeona kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyaongea, umekuwa ukiyaongea na sasa yanatimia, mpaka watu wengine wanasema nyinyi jamaa mmekuwa watabiri na nini na hivyo na hivyo. Ni kwa sababu ya taarifa tunazozileta ili watu waweze kuzijua, na unaona watu walikuwa wanasubiria hapo Taiwan izame haraka, mimi Xi Jinping aitandike haraka, na watu wengine wakawa wanasubiria wanasema, sasa si tunasubiri hapo jamaa hiyo ndege ilipuliwe ya nani, Nancy Pelosi ya Marekani baada ya kuingia Taiwan. Lakini sasa akaambia hapana, hapa kuna vitu kadha wa kadha. Sasa mwingine sasa, nyinyi mlisema lidubwana likubwa, mbona? Sio kwamba tunashabikia vita, tunaleta uchambuzi na hatuegemei upande wowote. Na siku zote mkuu wangu tumekuwa tukitoa hapa makala mbalimbali zinazohusiana na China, zinazohusiana na Marekani, zinazohusiana na Urusi, uzuri wa Marekani, ubaya wa Marekani, uzuri wa Urusi, ubaya wa Urusi, uzuri wa China, ubaya wa China.
Ndio. Ndio.
Vyote sisi ni wachambuzi, kazi yetu ni kuchambua habari. Sasa ili watu waelewe.
Ndio.
Mkuu, kwa dakika chache sana, kwa sababu muda hapa naona haunitoshi. Kwa dakika chache ili tusiwachoshe pia wana IBM na wana MBM. Kwa dakika chache sana, je, mfano Marekani na China wakiingia kupigana sasa, kati ya Urusi na Ukraine nani atapigwa?
Ndio. Mkuu umesema kati ya
Kati ya Marekani na Mchina wakiingia kwenye vita, je, hiki kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine nani atapoteza?
Mwakilembe, lengo la migogoro yote hii, unajua watu wanatakiwa wafahamu kwamba sasa hivi tupo katika vita kati ya watu wa magharibi na watu wa mashariki.
Mhm. Yes.
Watu wa mashariki sasa hivi uchumi wa dunia umehamia mashariki.
Mhm.
Sasa hivi siasa za dunia zimehamia mashariki.
Sawa.
Biashara imehamia mashariki.
Mm.
Teknolojia imehamia mashariki.
Mhm.
Wababe wako mashariki.
Mhm.
Madege ya kivita ya hatari hatari yako mashariki.
Sawa.
Rasilimali nyingi ziko mashariki.
Mm.
Utajiri mwingi na mambo mengi yapo mashariki Mwakilembe.
Mhm.
Watata wabishi duniani wako mashariki.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu kipo mashariki.
Mashariki, yes.
Kwa hiyo sasa Mwakilembe ni kwamba uchumi wa dunia uko mashariki.
Mhm.
Kwa hiyo sasa China na Urusi lengo lao ni moja tu.
Mm. Mhm.
Lengo lao ni kudhoofisha ama kumwangusha Marekani.
Mm.
Ndio lengo lao.
Mm.
Wala hizi vurugu vurugu hizi vurugu vurugu hizi vurugu vurugu hizi ni kwamba
Mhm.
lengo lao ni kuidhoofisha na kuiangusha Marekani.
Sawa.
Sasa Marekani akiingia vitani na China na anategwa.
Yeah. Mhm.
Unaona mtu ameandika pale Mchina hawezi kuepuka mtego. Anayetegwa sio China.
Ehe.
Anayetegwa sio China, anayetegwa ni Marekani.
Mm. Aha.
Ndio anategwa.
Mm. Mm.
Mshika mawili moja umponyoka Mwakilembe.
Ndio.
Mshika mawili moja, anayetegwa sio China watu wao. Sina nini, anayetegwa ni Marekani.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba vita vikitokea,
Ah. Ehe.
atakayepoteza cha kwanza, watu wafahamu tu kwamba atakayepoteza ni Marekani,
Mm. Sawa.
wala sio China. Ni Marekani mwenyewe atakayepoteza, kwa sababu ameenda kupigana vita katika sehemu ambayo sio yake,
Mhm. Sawa sawa. Mm.
na uwezo wa China hatuufahamu bado vizuri, bado hatufahamu uwezo wa China vizuri, bado hatuufahamu vizuri.
Mhm.
Uchina ni lidubwana limelala, linajaribu kuitingisha tingisha, sasa linaitingisha tingisha. Hatufahamu uwezo wa China vizuri.
Mm.
Kwa hiyo Marekani atakaye, so huwezi shika mambo mawili, yuko Ukraine, yuko tena huku China tena.
Ehe.